No.
Umeona mavitu, umeona mambo mambo.
Nimeona.
Mimi nilikuwa nakwambia wewe jaribu kwanza, afu unanibishia bishia. Jaribu kwanza, usiogope, usiniandafie, mimi sinaga shombo.
Ndio maana kuna muda nilihisi kama umenipakia mkongo.
Na nimepaka.
Ah, kweli? Ndio maana unajua Hey, hapa unajua boxer yenyewe Imekaa upande.
Si ukiingia usitoke. Imekaa upande. Ndio narekebisha.
Hapa ndo narekebisha.
Mimi unajua ilivyotokea ule nyoka, nikachuke chupi nikavaa mguu mmoja. Kwa hiyo hapa imenibana.
Mimi nahisi nimegeuza sijui.
Nikifika mbele ya safari nitazima choo njiani nikabadilisha. Yaani nimevaa kwenye mguu mmoja afu mwingine imening'inia kwa huku.
Umevaa mguu mmoja.
Si hapa. Asema nitakuonyesha tukifika.
Aha.
Unataka kuona hapa hapa?
Ila jumba hili unajua halijatupa kashikashi.
Ili. Lakini show imeendaje?
Sasa ukifikiria nikiangalia na nikipimia ili jumba hatujalitendea haki bado.
Hatujalitendea haki kiukweli kwa sababu kwanza halina nge, jumba halina majani mengi, halina sisimizi.
Halina sisimizi. Yaani unatoka uwashwi.
Yaani Unawashwa.
Yaani unatoka pale makalio hayaeleweki.
Sisimizi wanaingia. Hayaeleweki, unawashwa.
Umekaa kidogo sisimizi wamepita sehemu ambayo haistahili kupita.
Yaani wewe unanifaa wewe. Yaani vitu na mimi ndo napenda hivyo hivyo.
Mule mule.
Sasa ulikuwa unaniogopa nini?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa nilikuwa nakuogopa nini?
Ila umenisumbua, nimekufuatilia. Nimetema swaga zangu kumbe na mimi najiweza.
Mwanzo si nilikuwa nakatazwa. Nilikuwa nakatazwa.
Unaendelea kuwa na mimi ama ndo tunaishia hapa mkataba wetu?
Sasa hapo nikuulize wewe unanitongoza. Unaendelea kuwa na mimi au mkataba wetu uishie?
Mimi kwa kuwa nimenogewa, mtoto mdogo lakini mambo yako bulbul. Mimi nimenogewa kuendelea kuwa na wewe.
Basi kama wewe umelipitisha hilo mimi nipinge. Nipinge nina nini?
Una nini cha zaidi mpaka upinge?
Cha zaidi mpaka nipinge?
Unampingia tete mishuzi hapa mtaani we kama nani?
Jeuri hiyo naitolea wapi?
Hakuna mwanaume mwenye jeuri ya kunipingia mimi hapa mtaani.
Mtu wa kwanza kubleed kwenye nywele. Na kupingaje mimi?
Ndio hapo sasa. Sasa sikiliza. Show nyingine sio kwenye jumba hili. Kwa sababu hili jumba limeninyima uhuru.
Jumba gani?
Yaani limeninyima uhuru.
Jumba hata halina ufa kidogo, utapata jumba lenye ufa kidogo mmedondokewa na ukuta.
Yaani Ukiliangalia unaona hapa sasa hapa ni uwe nisiuwe.
Hilo ndio jumba zuri.
Ili halijastua hili. Kuna jumba fulani liko kule juu karibia na mtaani kwetu kule.
Lipoje?
Hilo jumba hilo Hilo jumba hilo.
Nipe sifa zake.
Cha kwanza matofali yashachoka, lilijengwa miaka 1950 kweusi huko.
Hilo zuri.
Matofali yake yamekuwa meusi ti.
Yaani ile ukisema tu uiname tu tumekufa.
Yaani leo tukiwa tunaendelea show zetu usiliegemee.
Yaani uliegemee, yaani uegemee uinami.
Alafu lina jani.
Lina jani.
Jani liko hapa.
Mbuzi haruki.
Yaani mbuzi haruki, jani liko hapa. Yaani ukiingia huonekani.
Hilo ndo zuri. Huonekani. Unatoka tunawasha mpaka macho.
Navyosikia humo, nani hawa nge, tandu, viroboto, chawa.
Wote wapo. Hao ndo wazuri.
Hao sasa ndo wazuri. Watakiwa unatoka unajikunguta kunguta chawa kwenye nywele.
Sasa
lakini humu unatoka uko smart, utafikiri tumetoka lodge.
Turudie nini?
Turudie show. Sasa ile jumba lina kashikashi, yani jumba ile halidamshi.
Halidamshi.
Yaani jumba halijanishawishi, kuna mawe, nani majani kidogo. Wewe subiri nijipange tena, alafu nikutafute kwenye mjumba ninaoamini mimi, yani mjumba ambao waga hauniangushi nikiingia na mwanaume.
Hilo jumba.
Hilo jumba hilo.
Sasa hivi lakini hujanitajia jina lako kabisa.
Jina langu kabisa. Yaani wewe jina langu mimi wala usipate tabu. Mimi nashangaa uko pamtani afu jina langu ulijui. Mimi naitwa Malaya Mshenzi.
Ha!
Wewe mwanangu sukae. Unaona msho anataka kuongea na sisi hapa umesimama.
Kila mtu na maisha yake. Wewe kama umeona kukaa na kupendeza kaa wewe, mimi nitasimama. Kwani ukiongea nimesimama nisikusikiwe mzee? Ama nikisimama utakuwa huwezi kuzungumza? Tusingiliane. Kila mtu na mipango yake, kila mtu na maisha yake. Ninakula kwa pesa yangu, ninalala mara moja tu ndani, msimchanganye changanye na nyinyi. Kwani nikisimama napungukiwa kitu gani?
Hivi unamsikia wewe anavyoongea huyu?
Huyu mpumbavu huyu. Wewe.
Nitakuja kumtia vitasa huyu. Nitakuja kumtia vitasa mzee. Utaleta maiti hapa nakwambia. Utaleta maiti hapa nakwambia. Zarau mimi sipendi.
Yaani kama ikatokea
Mimi nakwambia kila siku huyu ongea naye vizuri huyu mdogo wako huyu. Mambo ya kipumbavu mimi sitakaki mimi. Sikiliza nikwambie. Hii ni mara ya mwisho sasa ya kukwambia.
Tena msije mkanipandisha mzuka hapa, mimi nitafumua mtu mzee nakwambia.
Kwa hiyo mmeniita mnanichimba mkwala ama mmeniita tuzungumze? Mbona siwaelewi? Mimi nina mambo mengi ya kufanya baba, naomba unielewe.
Una mambo gani ya kufanya wewe? Una mambo gani ya kufanya?
Just wait.
Mimi hapo sikiliza nikwambie. Mimi ujinga hapa nyumbani sitaki. Sawa? Sitaki kabisa ujinga. Mimi hapa nimehangaika, nimejenga nyumba kwamba kwa sasa hivi mmeshakuwa mama mnanisaidia. Wewe mguu na njia, mguu na njia. Unatafuta wanaume kila siku. Kwa sababu gani?
Machua.
Eh?
Machua.
Nini?
Machua.
Machua anasema. Wewe mzee nakwambia kila siku huu ni wa vitasa, uelewi. Hata mdekeze dekeze. Atakuwa anakujibu hivyo hivyo, anasema machua.
Unaye ovyo.
Jamani, nilikosea
Vitasa.
kupata mtoto eh? Nilikosea. Najua wewe, yani ingekuwa kwamba wanarudishwa kinyume nyume ningekurudisha wewe. Pumbavu wewe. Kenge wewe.
Pumbavu mwenyewe.
Ya pumbavu mimi?
Hey.
Wewe?
Kwa hiyo unataka kunyanyuka unipige? Ah, nipige. Si umenizaa mwenyewe? Nipige. Mayai yako mwenyewe atakuyapasua. Piga.
Wewe mzee. Hivyo umesikia matusi?
Ndio unanitishia mimi kusimama? Simama afu nipige. Si baba wewe. Shacha kunyanyasika nyanyasika na nitaondoka kwenye nyumba yenu.
Hivi wewe una mpango gani wewe na serikali? Mimi una mpango gani? Kwa sababu nikiinuka hapa na kuua.
Mimi
Serikali nidhibiti mimi.
niwe na mpango, mimi niwe na mpango na wewe.
Nitakuua mimi.
Mimi na mpango na wanaume. Wewe niwe na mpango na wewe vipi? Baba samahani, wewe ni baba yangu, usifanye nikajisikia kuanza kukutamani. Mimi nina mpango na mabwana, nina mpango na madanga. Ndio niweka mjini.
Wewe nakwambia hivi, ongea naye vizuri huyu. Mimi sasa hivi roho yangu imejibana. Naweza nataka kumrukia hapa.
Twende kwenye point. Hebu ongea vitu vya maana basi nikuelewe.
Wacha upumbavu wewe, nakwambia. Eh? Upumbavu wa wewe na njia, wewe na mjia. Uache. Unasikia?
Sasa kuwa na njia kwa njia wewe kinachokuma kitu gani mimi kuwa na njia kwa njia?
Wewe unashindwa kufanya kazi nyumbani hapa, wewe unashinda. Msikilize na dada yako. Anavyokuambia umsikilize. Acha upumbavu. Wewe.
Wewe usinitishie maisha mimi. Mimi baba mengine shida tu mtaani hapa. Baba kila siku kicha kelele kelele, leo unamuendekeza baba yako. Kwa hiyo mnaniandama kwamba mimi ndo ninakosea sana humu ndani ama?
Oya mwanangu, usije ukanipandishia sauti, nitakutia vitasa sasa hivi tena. Mimi usinizingue mwanangu. Nakwambia usinizingue mwanangu, nitakutia ngumi sasa hivi hapa. Usione nimekaa kimya mbele ya baba ni kwa sababu namheshimu baba. Sasa hivi kaondoka kwa mzee, unataka kunipandishia sauti mimi?
Haya.
Takufumua wewe, usije kunipanda kichwani.
Haya.
Usinichukulie poa. Oho.
Tunataka tufike huko sasa.
Tufike wapi?
Yaani kama unajua kutia vitasa ni wewe, si nguvu zako. Tia vitasa, ila mimi najua kuongea najita.
Kwani unadhani nashinda kukutia vitasa?
Haya najua ushindwi. Wewe si sister bwana, lakini tuwekeane mipaka hata kama mimi mdogo ndo mnionee kiasi hicho. Kwani kosa langu nini kutembea na wanaume? Eh? Kosa langu nini? Kwani mimi ninafanya kitu gani cha ajabu ndani?
Ah, kwa hiyo unaona unachokifanya wewe ni sahihi. Basi tembea nao wanaume wote lakini mheshimu mzee.
Ananitaka. Shemeji.
Niambie shemeji.
Safi. Nimesimama hapa muda mrefu nilikuwa nakusubiri wewe shemeji yangu.
Ndio.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Unazungumza na mimi shemeji? Haya, nakusikiliza mama.
Sio kwa ubaya shemeji, mazungumzo tu mazuri. Unajua kukaa na jambo rohoni muda mrefu ni tatizo eh.
Sawa.
Mwisho wa siku nitakuja kufa, kuja kunipima nikuta kumbe nina mapresha yangu nina majambo rohoni. Mimi nikaona bwana liwalo na liwe. Itakavyokuwa na iwe. Lakini acha tu nikwambie, ili mradi kama unakubali ukubali, kama unakataa kataa, ili mradi mimi niwe na amani. Kwa sababu yani limenifika liko hapa.
Sawa sawa, nakusikiliza mama.
Kila nikikuona shemeji sijisikii vizuri. Kila nikikuona maana unanipasuka pasuka, yani hapa nilipo sina raha. Shemeji mimi nakupenda.
Wacha we.
Yaani shemeji, yani mimi, yani wewe, yani shemeji wewe nifikirie tu kwa kweli.
Unanipenda mimi?
Nimeamua tu niseme bwana. Sasa nini nikae na umeumia na kati na kuona na uwezo kukwambia ninao.
Sasa mwanzo umeanza vizuri, umeenda shemeji. Sasa huoni kama mimi shemeji yako?
Najua ni shemeji yangu, kwani kwa shemeji yangu ndo hatuwezi kudu. Kwani kuna shida gani kama ni shemeji yangu? Si shemeji tu.
Mimi na mke afu nampenda sana mke wangu. Siwezi kumsaliti kivyo yani.
Sikiliza shemeji. Kwani nani kwani kuna mwanaume ambaye hana mwanamke? Mimi najua una mkeo, ndio maana nakuita shemeji, najua. Na ambako umemweka ndani mke wako najua unampenda, lakini sasa na mimi nakupenda. Nakupenda, sasa tutafanyaje? Ndio maana nikaona bwana nikwambie, kwani ukiniweka kamchepuko utapungukiwa nini? Mimi sitamwambia mkeo.
Ah, ni sio hivyo bana.
Ashemeji.
Hapana bana, mimi nampenda mke wangu. Naomba afu mazoea si hataki kuanzia leo. Sawa. Wewe shemeji huo kumbe ndo lengo lako la ile la kujua kwa maneno kama haya. Sitaki hizo habari.
Sasa nisikilize basi shemeji yangu. Naomba basi at least, yani at least tufanye hata mara moja tu mimi na wewe, mara moja tu. Alafu mwenyewe utakubali. Yani nakupa kama free bot. Nakupa offer.
Wacha. Free
Mara moja, alafu baada hapo utachagua wewe sasa kama utaendelea kuwa na mimi ama utaendelea kumng'ang'ania wewe kinyamkela wako huko ndani.
Nyamkela mke wangu mimi. Sasa sikiliza sasa nikwambie.
Ah, si ndio huyo mkeo?
Shemeji naona kwa kama mtoto.
Niamke. Hapana bana, mimi yule ni mke wangu, alafu nimemuoa. Kwa hiyo sitaki mazoea kuanzia leo. Sawa?
Mimi sitazaa na wewe shemeji.
Hapana, sitaki bana, mimi sitaki, mimi ni mume wa mtu, niache tafadhali.
Shemeji niangalie. Mke wako maziwa yake yashalala. Mke wako shepu bwana. Mke wako mweusi mbaya, hafai kwenye. Hebu niangalie mimi shemeji. Hivi nikikukumbatia na hizi chuchu zimekusimamia zinakugusa gusa kwenye kifua chako utajisikiaje shemeji yangu? Please shemeji, naomba unielewe.
Hapana.
Naomba unielewe.
Ile sura mbaya, alafu na ule usi mimi ndo wago nani unanipa mukali yani. Kwa maana mimi nampenda kwa sababu ya hiyo rangi yani.
Hivi unajua shemeji mimi sinuki jasho.
Rangi adimu hazipo dukani hizo rangi yani.
Unajua mimi sinuki jasho.
Haina
Mkeo ana tabia kunuka kikwapa, akikatiza yani ananuka kikwapa.
hicho kikwapa ndo nimtafuta nimpenda kwa sababu ya hicho kikwapa.
Shemeji nielewe basi.
Hapana bana, niache mimi bana, nimeoa.
Hamjambo jamani. Kwa mimi nikajua ulipotoka ndani umeenda kufanya nilichokutuma, umekuja kukaa hapa nje unapiga miruzi kama vile mwindaji.
Kwani nani uliniambia nije kutekeleza nini?
He. Wewe si nimekwambia mfuate yule demu wako mwambie sikutaki. Hivi kwa nini mdogo wangu nakueleza kila siku? Achana na yule mwanamke hapa kijijini, hapa mtaani mzima. Wanamjua tabia yake. Unamng'ang'ania nini?
Yaani kwamba sijaelewa. Kwani unanitaka wewe au?
He.
Eh? Yaani sielewi na kuona kabisa. Au sasa hivi umeanza kunipenda?
Yaani tena mimi dadako nikupende wewe. Yaani mimi nakuonyesha njia ya kwamba uende hapa. Wewe unapita kona ili iweje?
Kwa nini unaniingilia kwenye mahusiano yangu? Wewe yanakuhusu nini? Kwani unakuwa na shobo, unakuwa na shobo mbinuko wewe? Eh?
Ndugu wangu. Yaani umebadilika, yaani umebadilika.
Wewe ndio umebadilika.
Si wewe ndio umebadilika.
Kwa sababu wewe kila nitakaye kuwa nao unasema achana naye. Achana naye, nitafutie wewe. Wewe kama umeanza kunipenda, niambie kabisa. Mimi nitakubali. Nitongoze. Hey. Haya, nikishaachana naye yule, unataka unitafutie nani?
Bora utafute msomi mwenzio mnaoendana. Yule anakupeleka wapi?
Hey.
Kazi kukuchukulia hela.
Mimi mwenyewe kusoma kwenye huku nimehangaika kwa waganga kuroga. Na akili gani za kusoma? Bora nitafute mtu ambaye kidogo nikiangalia akili tunalingana. Bila waganga na chabo shule mimi ningefika huko. Chabo zimenisaidia. Hakuna kuja kunitafutia tafutia nihangaike na wasomi wanisumbue kichwa. Niache na maisha yangu.
Kwa wewe umelizika kwa yule mwanamke, si ndivyo?
Yaani nimeridhika mara mbili.
Toba.
Hey.
Yaani kama sio ushirikina uliotumika pale, sidhani. Kwa sababu hamuendani.
Yaani mimi mwenyewe kama kaniroga na furahi. Kama kaniroga na furahi. Yaani kama kaniroga na nitamwambia niongezee. Yaani dawa bado. Yaani kama aliniweka kwenye moshi, kwenye moto.
Sasa nakwambia hivi.
Aha, anaweka kwenye chungu.
Nakwambia hivi, kama mimi ni dada yako, yule mtu utachana naye. Sawa eh? Na kama mimi sio dada yako, humu ndani utaondoka utaenda kumfuata.
Bora kuondoka nikamfuate.
Sasa nakupa hivi. Hapo unaponena nanyanyuka, naenda kumfuata huyo malaya wako huyo, unaokwambia eti mimi ndo nampenda. Yaani mmeng'ang'ana tu hivi. Naenda kama umeshindwa kumwambia, naenda kumwambia mimi muachane, nimechoka jamani. Kaa. Unaenda kutafuta wanawake hawaeleweki, mwanamke anaenda kama anarudi mbovu. Wewe vile gani? Wewe za choni?
We shika adabu yako, asubuhi asubuhi kelele kelele na mageti ya watu ukome.
Toka nje.
Kwamba ulifikiri nitakuwa sitoki, nimetoka hewa nataka nini? Tena uwe na adabu na mitaa ya watu, uwe na adabu na mageti yenye pesa. Sawa? Limejengwa kwa gharama hizo na gonga gonga tunavyojisikia. Mshenzini ni umefuata nini hapa?
Shenzi mwenyewe unajua kabisa kichwa kitu gani, nishakwambia zaidi ya mara tatu.
Nikijua mimi
Achana na mdogo wangu, ndio kufanya kitu kibaya mtoto. Kwa kuwa umemwona anasoma chuo, kuna zile patient ndo unazifuata, ama
yaani wewe unazungumza kama nani?
kama dada yake, kama mama yake, kama mlezi wake. Sawa, achana na mdogo wangu, usije ukamuua bure. Hapo ulipo na malazi tosha. Umezunguka kijiji kizima.
Ulinipima. Ulinipima ukanikuta nina maradhi.
Kwa jinsi unavyoonekana tu, yaani unaonekana kabisa wewe una malazi. So ninakwambia achana na mdogo wangu. Tafuta wanaume wote, sio mdogo wangu.
Labda nikutaarifu vizuri. Sina maradhi hata moja, ila ninagonolea tu ndio linalonisumbua. Na mpaka dakika hii kajaribu kumpima vizuri mdogo wako, huenda anakojoa mkojo unaomuuma. Sawa? Alafu Tabia ya kuja nyumbani kwetu kunipigia kelele naomba ukome. Hilo la kwanza. Kama ningeamua kuacha shule, wewe mimi ninakuzaa.
Hey.
Tena nakuzaa huku niko jangwani nina troti mdomoni navuta sigara.
Hey.
Sijui kama unanielewa. Ningeamua kuacha shule mapema. Kwa hiyo usinipigie kelele.
Dada, maneno unayoniongelea nitakuja kukupiga hapa hapa kwenu.
Saizi nayo pita kwako.
Siogopi kama nipo kwenu.
Katika kitu nisichokiogopa ni kesi.
Tafadhali.
Hebu nipige uone.
Hey.
Nipige uone.
Hey, hey.
Hali hiyo, huyo ni mdogo wako, unapiga kelele, unachonga chonga mtaani kama wazimu.
Hey, ni mdogo wangu, najua uchungu wa mdogo wangu, sawa eh? Wewe hapo ulipo huna thamani. Humu ndani kwenu wenyewe wanakuhifadhi tu. Yaani ingekuwa ni amri hata babako angekufukuza kwa kuwa anakuona ni mtoto.
Hilo mbona ninalijua, hilo liko wazi kwa sababu tu ndo kanizaa, ndo maana anashindwa kunifukuza. Sasa basi, kamtahadharishe na babako mzazi, mtahadharishe na bwana wako, wote nataka kupita nao.
Hey!
Alafu unanijia juu, una barua ya serikali za mtaa.
Hey!
Unapotaka kuzungumza na mimi hakikisha kwanza umetia uzu, alafu umejisafisha kama mtoto wa kike. Ndio unakuja kuzungumza na mimi. Sio unanijia ovyo ovyo.
Kwa inamaanisha mimi sijajisafisha. Hivi unajiona kwanza jinsi wewe ulivyo na mimi. Hivi usifananisha kabisa?
Laiti kama ungekuwa umejisafisha usingeweza kupiga kelele watoto wakakusikia.
Ha.
Anyway, wewe unachonga nimetembea na mdogo wako. Kwani mdogo wako anasemaje?
Hey. Eti mdogo wangu anasemaje?
Yeye mwenyewe anasemaje yani? Zidi ya kutembea na mimi yeye anatakaje?
Ese nitakuja kufanya kitu kibaya.
Jaribu. Mbona mimi napenda vitu kama hivyo afu unanitishia tishia tu. Jaribu. Kitu kibaya, kitu kibaya gani?
Hey! Nitakuja kufunga mtaa hapa kwenu.
Okay, mimi nitakupa kufuli la kufunga huo
Hey.
Dada,
mtaa.
Oya. Kinaendelea nini hapa?
nimekuja hapa. Yaani nimekuja.
Sio anachonga chonga eti oh mdogo wangu, mdogo wangu, kwa mdogo wako si mwanamume.
Anajua alichokifanya, sawa eh? Nishamkuta zaidi ya mara tatu na mdogo wangu nikamkanya. Leo nimekuja.
Kwa hiyo
Aisee, nitakuja kumfanya kitu kibaya mdogo wako, mtakuja kumkuta marehemu.
mimi nilijua umekuja kuniozesha.
Sawa eh? Mtakuja kumkuta marehemu, naondoka. Hiyo ndogo.
Nenda. Kwa hiyo ulipokuja ulisema
Hey, nitakuja kuharibu wewe.
Basi basi chafua.
Hey.
Chafua, nimekuelewa.
Mwanamke usijue kujisafisha asubuhi asubuhi kwenye mageti ya watu unapiga makelele. Macho utafikiri unasoma taraka.
Ila nitarudi na nitakukuta tu wewe.
Huna hata haya, umkute naye. Nina muda kusubiri wapumbavu kama wewe mimi.
Yaani nakuja kuona.
Nenda mwana kwenda, usinipigie kelele mimi wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Kinaendelea nini hapa?
Si yule mchokozi amekurupuka tu huko asubuhi asubuhi, amefukuzana fukuzana tu na matongo tongo, anakuja hapa eti oh unatembea na mdogo wangu, kaa mbali na mdogo wangu. Mdogo wake ni mwanamume, nikae mbali, yeye anaongea kama nani? Ni yeye kama nani? Yani nisitembee na mdogo wake afu ananizuia. Anapata wapi ujasiri wa kunizuia mimi alafu nyumbani kwetu? Tena mwambie achunge akili yake.
Hivi unajua nini mdogo wangu? Hem, tuongee kiutu uzima. Eh? Hivi wewe una nini? Kila mtu hapa mtaani anakuchukia wewe. Kila mtu anakusema vibaya wewe. Hivi mdogo wangu, kwa nini usijirekebishe tu?
Wananionea tu wivu. Unafikiri nini kinawasumbua kama sio wivu na maisha yangu?
Wakuonee wivu kwa lipi wewe? Wakuonee wivu kwa lipi?
Hivi unajua kama mtaa mzima mimi ndio pisikali. Sawa. Kwa hiyo mabwana zao, wadogo zao, mababa zao yananifuata. Mimi nifanyeje? Na mimi ni mwanamke, nataka pesa. Wananifuata wenyewe. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Wafunge kamba na minyororo, wafungie chumbani labda. Labda. Lakini nifuate nikatae.
Kwa hiyo wewe unajiona yani ni kisiki cha mpingo, hakitikisiki eh?
Sio kwa wanaume.
Najaribu kuongea na wewe kiustaarabu, sio kwamba nashindwa kukufanyia ubabe nikaenda kukufungia chumbani nikakudunda.
Najua
Naongea na wewe kiustaarabu kwa sababu nimechoka na hivi vitu. Hapa nyumbani kwetu kila siku watu, kila siku watu, najaza watu, wewe tu. Kwa nini usielewe? Mdogo wangu, acha umalaya, acha ukahaba. Kwa nini uelewe? Unataka tuongee nini? Unataka tuongee Kichina? Nakwambia acha ukahaba, wewe bado mtoto mdogo, uelewi?
dada, makahaba wamesimamisha barabarani huko na nizao wanaziuza kwa gharama. Mimi sio kahaba, bali ni mrembo wa mtaa. Naomba huo unanielewa.
Kwa hiyo urembo wako ndio unataka wewe unagawagawa wewe urembo, kila mtu unamgawia gawia gawia wewe urembo, si ndio?
Sasa niende mbinguni na bikira yangu ya nini? Nikaulizwe. Shikamoo baba.
We. Unaenda wapi? Rudi. Unaenda wapi?
Natoka naenda Misele.
Unaenda misele wapi?
Baba na wewe naenda tu hapo juu. Hapo tu narudi muda sio mrefu.
Kwa nani?
Kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu akaniambia niende, kuna simu nataka twende tu, kuna mtu tunaenda kuonana naye.
Ah. Sasa hapo ulipo umevaa au ndio umefanyaje?
Kwani unavyoniona hapa nimefanyaje?
Hivi kwani baba anapenda kuwa na maswali ya ajabu ajabu? Mimi si nimevaa kabisa nguo nimevaa hapa. Unaona mimi nimefanya nini?
Wewe. Rudi ndani.
Eh?
Nakwambia rudi ndani ukavae.
Lakini baba, yani wewe ulichokea hapa mimi nimekosea kitu gani labda? Nilichokosea hapa, yani wapi nimekosea labda? Hebu niambie. Nimetoka nimevaa kabisa. Natoka kidogo unaanza kuniambia nirudi ndani, umeanza kunionea wivu.
Hivi unanisikia au unisikii? Sasa leo utajua kwamba leo ni mimi ni nani. Sasa tumbo liko nje, mgongo uko wazi.
Sasa uone kama sasa hivi na nini ni kipindi cha joto hiki. Alafu hizi ni katalogi, yani ni katalogi fulani ambazo ndo tunavaa sasa hivi masista du. Wewe kama enzi zenu mlikuwa mnavaa suruali mnafungia huku mashati makubwa mikono huku ni nyinyi. Sasa sisi tuko kwenye katalogi, yani tuko kwenye fashion fulani ambazo tukivaa unaonekana yes, mtoto wa mjini amevaa nguo amekatiza. Nikavae vitu gani? Vae madela, nivae nini?
Hivyo ndio mtoto wa mjini unavaa hivyo.
Mimi mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini.
Huyo aliyokudanganya ni nani? Nimesema nani tukavaa ndani.
Mimi ndani siendi. Baba, nguo najinunulia mwenyewe tangu nimekuwa mtu mzima, hujaninunulia hata sidilia. Na nanunua nguo mwenyewe, ninavaa nikiwa na akili zangu timamu. Hilo la kwanza. La pili, kuninyanyasa na mavazi yangu. Hizi nguo mimi ndo size yangu, uone zimenitosha. Unavyoniambia nikavue, unataka nikuazime ama? Mbona unapenda kuniingilia mimi?
Wewe acha upumbavu wewe. Uniazime mimi nguo zako. Alafu mimi sijawahi kuua. Sijawahi kuua.
Sasa
Ili usinishawishi. Usinishawishi. Nikakaa segelea bure.
kosa kuweka kitovu nje. Kosa ni nini labda?
Ina maana yani we uone aibu. Uone aibu wazee mtaani, mimi mwenyewe unanionyesha kitovu.
Wazee, uzee wa kwao. Nani ambaye hana kitovu hapa mtaani? Mpaka mimi nikawe wa ajabu sana. Utafikiri yani ni
Wewe wewe ndani, nenda.
sasa kwani baba kosa nini?
Nenda nakwambia, nenda.
Basi nashusha haya, nimeshusha.
Nakwambia nenda ndani.
Mimi baba kwani nikwenda nimevaa hivi unapungukiwa nini?
Pumbavu. Kenge mbwa wewe.
Kwani nimekuvalisha wewe? Mbona ufanye makusudi?
Mwendo wazimu wewe. Wewe nitakuvunja miguu leo.
Mbona unakuja sasa hivi? Unakuja sasa hivi.
Tena hapo nimekimbia kweli, yani nimejitahidi.
Tulikubaliana tukutane saa ngapi?
Uliniambia tukutane asubuhi tu kuna sehemu tu. Lakini sasa ile natoka tu na nimekutana na baba amekaa pale nje. Akaanza kuniambia sijui umevaa vitopu, sijui umevaa vaa nini, sijui kufanyaje fanyaje. Akanizuia mimi nikashindwa kutoka, akanilumia nirudi ndani.
Unajua unazingua sana. Unajua unazingua sana.
Na hapa haki ya Mungu mimi nilikuwa nimeshatoka, tatizo baba. Ndio maana mimi nakwambia nipangie chumba nikakae mwenyewe.
Wewe tatizo lako unachukua vitu unachukulia poa. Mimi nakujua. Yaani mimi tangu muda ule mimi nilikuwa nakucheki kwenye simu. Nilikuwa naonekana kabisa kwamba wewe kuja utaki. Sasa umeona sijui kitu gani sijui kimekuingia sasa hivi. Unaona ah basi poa tu ngoja niende muda huu nikapoteze muda. Tumekubaliana kabisa bwana tunatoka mapema. Oh sasa hivi unakuja sasa hivi. Alafu unajua mimi mtu wa business sasa hivi. Unakuja kuja muda kama huu. Hivi kweli ni serious hiyo?
Mimi najua yote hayo utaongea, utaona kama mimi vile nimefanya makusudi mtoto wa watu. Kumbe hata sijakusudia kuchelewa. Tena mimi leo nilivyokuwa nimekumisi nipanga kabisa nije mapema kabisa. Sema tatizo baba ndo akanizuia. Si unajua hapa nyumbani sasa hivi baba amekuwa mkali mkali na mimi. Ni basi naomba unisamehe.
Alafu bado haitoshi, yani mimi unaniambia nitumie hela baby, nakuja sasa hivi nitumie hela. Na hela zangu mimi naingia na kutumia fresh tu, yani wewe unachukulia baridi. Yaani umeniboa kichizi sana. Yaani leo, yaani siku leo mimi umeniboa sana, mimi nakwambia umeniboa sana yani da.
Usinikasirikie hivyo basi.
Basi tu yani nitafanyaje sasa?
Yaani kama ungekuwepo nyumbani wewe ungemwona baba mimi alichonifanyia. Baba amenifanyia ukatili wa hali ya juu.
Sio baba yako bwana. Wewe mbona wakati mwingine unatokaga fresh unakuja chap chap, leo iweje baba yako akuzuie? Wewe kwani mwenyewe umesema nyumbani kwenu pamudu. Hamna mtu wa kukuzuia. Leo unakuja unaanza kusingia. Wewe kama ulikuwa na mtu mwingine ni bora tu niambie. Sio unaniambia wewe baba yangu, wewe mbona siku nyingine unakujaga? Alafu unaniambia familia yenu unaimudu. Sasa usingewamudu na leo sasa kama baba yako akuzuia.
Sina mwanaume mwingine zaidi yako da.
Mwana mwingine mwingine wapi bana?
Sina mwanaume mwingine. Nakupenda peke yako.
Wewe unachukulia baridi vitu. Yaani vitu wewe unavichukulia poa, unavichukulia safi.
Basi sawa. Kwani tatizo ni si nimeshafika tayari?
Ah, wewe unazingua bana. Yaani wewe unazingua, yani unazingua vibaya mno.
Najua ndio nimekuzingua, nimekukera, basi nisamee da. Nisamee baby. Mimi nakuahidi basi, nakuahidi.
Nakusamehe mimi.
Sitachelewa tena. Siku nyingine ukiniita, yani muda huo huo sekunde mitatu nitakuwa tayari nimeshafika. Si umenisamehe?
Unajua mambo ya biashara, hata mambo muhimu nataka tukafanye, unazingua mara unaenda uma, baby na sijui nini na nini.
Ndio najua. Leo tu just mistake. Na mimi pia ni mtu, labda katika kupaka paka poda nini nikajikuta nachelewa mpaka baba ametoka amekaa pale nje, lakini nakuahidi sitochelewa tena. Kabisa sitochelewa tena. Si umenisamehe?
Tatizo wewe unataka kuchukulia udhaifu, ndo tatizo, unataka kuchukulia udhaifu.
Alafu sijui umepita kwenye nini hapo una vidude dude.
Wewe unataka kuchukulia udhaifu.
Sasa baby, basi tufanye haraka tutandike hapa chap chap.
Wewe subiri kwanza.
Unajua mzee nimekumisa sana.
Subiri kwanza. Ufanye na nani? Hiyo chapu chapu.
Bwana wewe, afu mimi sipendi matani yako wewe bwana.
Tulia. Yaani tulia hivyo hivyo. Wewe jana unanipita kama unioni.
Wapi?
Tumepishana hapa hapa, upo na mzee kabisa. Ndevu zishabadilika rangi. Unajifanya hunijui. Mimi natoka na cheka cheka nikajua labda yule babu yako. Naona mbele ukampiga busu. Ha!
Kwa hiyo kumbe umeanza kuwa na wivu na mimi.
Haya ndiyo sasa, kwani wewe hujui mimi na wewe ni nani na nani?
Asa yule sina nini mtoto babangu mkubwa.
Babako mkubwa gani?
Baba mtoto yani bwana baba mtoto babangu mkubwa bwana yule.
Hana mvi. Babako. Haya, yule ukimwangalia baba yako anasubiri miaka 2 nyuma.
Sasa ngoja sasa nikwambie. Usione tu mimi nakuonga, nakupa kupa tu vijiela, nakununulia unachotaka, unavaa unapendeza, unaonekana kidume hapa mtaani. Ndio kwa sababu ya wale masponsa. Kwa kama unanipenda mimi, yaheshimu madanga yangu.
Aya, na kwa nini umemtongoza rafiki yangu?
Rafiki yako gani?
Rafiki yangu wewe umjui?
Una marafiki zako hawa wawili na wote nishawatongoza.
Ha!
Mmoja amenikataa, mmoja amenikubali. Na aliyenikataa naye namlia lada. Sasa sijui unamzungumzia yupi?
Yaani ina maana wote ushawatongoza.
Wote nimewatongoza ndio. Kwa nini nikufiche sasa? Nikufiche ili iweje? Mimi nataka nione tu zake, yani kwamba yukoje, kwa sababu kila nikiwa na wewe naona kama anaona wivu hivi. Yaani anakuwa yani linamkeleketa, nikaona sasa isiwe tabu.
Wewe umemjuaje kama linamkereketa?
Si ninamuona kwa macho, mwanaume anakeleketa jambo sinamuona kwa macho.
Kwa mtu akikuangalia wewe tu tayari ushakubali. Yaani mtu akikuangalia unatongoza.
Yaani
Utatongoza wangapi?
kwani kumtongoza mwanaume shingapi? Kumtongoza tu shingapi? Kwani tatizo liko wapi? Nimekulana naye mara moja tu, nimemuona alivyo, sio mtamu sana. Nimeamua kumpotezea. Sasa shida nini?
Na kulana mshakulana.
Mara moja tu, kwani tatizo liko wapi?
Na kwanza nimesikia umepigwa mtungo. Wewe mwanamke gani we?
Juzi usiku.
Ndio.
Ndio.
Ha!
Nilikuwa niko kwenye mazoezi.
Hata unidanganyi.
Yaani sasa nikudanganya, yaani mimi kiukweli katika vitu vyote nilivyofundishwa nyumbani kwetu sikuwahi kufundishwa uongo.
Ha!
Yaani sijui kumdanganya mtu.
Haya yalikuwa mazoezi ya nini?
Nina mechi kesho kutwa na jibaba fulani vile limetoka nani, limetoka sijui Saudi Arabia huko. Sasa kwa kumwangalia kwa picha nikanamuogopa. Nilikuwa nangoja kwanza nichukue kozi. Unaona wanaume wenyewe walikuwa wengi, basi mtungo wanaume sita tu naye wako.
Wanaume 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sita tu.
Ha! 6 wadogo.
Sita tu.
Jamani, jamani, jamani. Hapa mwanamke mimi nimepata wanaume 6. Alafu nawaona wadogo eti 6 tu.
Hata wewe, yani ukimwona jamaa ambaye ndo nina mechi naye kesho kutwa. Hawa sita mbona yani hawa sita ungewanunulia bia.
Na jamaa pia, alafu na mimi bado nipo na kuna yule babu.
Ai babu gani sasa?
Yaani jumla tupo wangapi yani kwenye timu hiyo? Tupo wangapi?
Yani hapo kwa kusema mkoa ngapi hapo unanipa shughuli. Yaani hapo mpaka nikianza kuhesabu tutakesha hapo. Mimi ni malaya mshenzi. Babu gani unamzungumzia yule wa jana usiku?
Yaani malaya haitoshi tu peke yake.
Mshenzi pia.
Na mshenzi ukaongezea.
Mshenzi pia. Babu gani unamzungumzia?
Wewe yule babu mimi nilokukuta nalo siku kanifanya kama unioni.
Lile sponsor, lile lisikuumize kichwa, lile sponsor. Yule babu anaonga sana.
Jamani.
Yaani ndio maana siwezi kumwacha. Yaani hata iweje babu mimi siwezi kumwacha.
Haya, wewe umenipa magonjwa mimi makubwa makubwa matatu. Magonjwa ya zinaa.
Nimekupa mimi?
Sasa kanipa nani mwingine?
Aha, kumbe ndio maana unanikolomea kolomea hapa. Nimegundua kwamba umeanza tabia zako za kimalaya malaya siku hizi.
Usitake kujitetea. Mimi sijawahi kubikiriwa na mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Haya, mimi nimeyapata wapi?
Sasa mbona mimi siumwi?
Shahidi si jumba hili hili.
Mimi siumwi hayo magonjwa umeyapata wapi? Ndio maana nimesikia siku hizi unaanza kutongoza vidada vidada. Yaani nikikufumania nitakufanya kitu mbaya.
Yaani wewe unajifanya una wivu ila mimi ndo nisiwe na wivu.
Mimi ninakuhudumia wewe, nimekutongoza, nimekuhangaikia ujue wewe.
Yaani wewe umesababisha mimi nikikojoa napiga kelele. Napiga kelele chooni.
Wewe acha masiala wewe.
Nafikiri mtu anauliwa.
Mkojo unauma kabisa.
Kuna muda nikibanwa na mkojo tu naogopa hata kwenda chooni kwa sababu yako. Yaani nikikojoa mwisho mkojo siuelewi unatoka vitu gani.
Lakini sasa umeyatoa wapi?
Mimi sielewi.
Au umekojoa kwenye vyoo vichafu?
Sasa kukojoa kwenye vyoo vichafu na kukojoa mkojo kuuma kunaingiliana vipi?
Wewe umenipa magonjwa. Mimi nimepima hospitali ya kwanza nimeambiwa nina kaswende, ya pili gonorea, ya tatu UTI sugu.
Wewe mbona magonjwa yote makubwa makubwa ya zinaa hayo?
Sasa hapo tujiulize mimi na wewe.
Ujiulize na nani? Na nani ujiulize naye? Wewe shika adabu yako. Mimi siumu, mimi mzima. Katafuta kujiuliza naye, na kama ndivyo mimi na wewe tuachane.
Sasa mimi unaniachia magonjwa afu unaniambia tuachane.
Nimekuachia magonjwa vipi? Nimekuacha wewe na magonjwa yako. Sio nimekuacha wewe na magonjwa yako. Kaa mbali. Usiniletee malingo kama nyoka wa kijani. Kaa mbali na magonjwa yako. Mimi mzima hapa nilipo siumwi popote. Na shon napiga na dunda kama kawaida, sina habari.
Haya sawa. Sio unataka tuachane? Mimi nitaendelea na dozi.
Unauma uma ukae na mimi. Mimi nataka mwanaume ambaye haumwi.
Mimi nitaendelea na dozi.
Dogo jiangalie. Dogo kaa mbali na mimi, sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, swampa.
Wewe endelea hivyo hivyo, si umenipa magonjwa afu unanikataa. Mimi nitameza dawa, nitatumia vidonge vizuri, nitafuatilia kliniki, nitapona.
Kwenda huko mtoto mdogo na maradhi makubwa makubwa. Ila itakuwa kweli naumwa nini huyu? Magonjwa itakuwa kayapata kwangu kweli nini? Ndio maana basi nawashwa washwa. Huyu mwanaume wa tisa ananiambia kitu hiki hiki. Basi itakuwa kweli naumwa. Ngoja nikapime hapa nisipoangalia. Mubebe. Baby. Sasa mbona umeshikilia geti?
Bwana wewe. Bwana kuwa na heshima bwana. Kuwa na heshima.
Ha? Bwana
Wewe unataka uende wapi?
mimi sipendi matani yako ujue.
Nani?
Bwana, hebu bwana.
Wewe sikiliza, nani anakutania?
Yaani mbona unanizuia tuongelee? Mimi niongee nje wewe ukiwa ndani.
Wewe humu uingii humu. Leo humu yani uingii nakwambia.
Nimefanya nini? Nimevunja vikombe.
Mwanamke nimekuingiza siku moja tu nyumbani kwangu tayari ushatembea na ndugu zangu wote. Hivi mwanamke usikuwa na adabu ni mwanamke gani wewe?
Kwa ndugu zako si wanne tu.
Ah, kwa hiyo wanne unachukulia simple.
Ah, sio kama si wanne tu, nani yule house boy, mdogo wako, kaka yako na yule mtoto wa baba yako mkubwa.
Sikiliza. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kwani kuna ubaya gani?
Hii nyumba yangu sio nyumba ya uchafu, sawa? Alafu mimi sio mchafu kama unavyofikiria. Ushanielewa vizuri eh? Alafu juzi mimi napita na kuja na kukuta kwamba wewe kila mwanaume wewe anakutongoza tu nakubali, unatongoza unakubali. Wewe.
Mimi ni mwanamke natongozwa kila siku.
Ah, kwa hiyo yaani ukitongozwa unakubali, si ndio?
Sina maana hiyo. Lakini kwani mimi nikitembea ndugu zako wanne tu? Wanne tu kweli ndio iwe shida, ndio iwe shida ya kuachana?
Wewe nitakuzingua ujue, wewe nitakuzingua.
Mimi nakupenda wewe bwana.
Wewe mniache bana wewe.
Wale nilikuwa najifunza mazoezi tu.
Ah, timu ya mpira sasa imeshakuwa timu ya mpira wanajifunza mazoezi.
Nilikuwa natafuta style mpya ili nikuletee wewe mpenzi wangu. Njoo basi tuongee. Njoo tuongee bwana, usinifanyie hivyo. Daki. Kweli ndo unanifungia mimi hapa nje kweli?
Hebu sepa bana.
Mimi hata siondoki.
Hebu sepa bana, mimi sitaki kuongea maneno mengi, nikitoka nitakufumua.
Hapa mimi siondoki. Kwa jinsi ninavyokupenda we, hapa mimi siondoki.
Mm.
Liwalo na liwe, ni uwe basi. Si unipendi?
Na baba Ayubu naye unampenda umpende?
Baba Ayubu.
Eh.
Baba Ayubu wa kule chini.
Wewe usijifanye unajitofahamu, nitakuja nikufumue makofi ujue.
Mimi sio najitofahamu, mimi nimekuuliza Baba Ayubu wa pale chini.
Wa pale juu.
Baba Ayubu aliniambia anataka show siku mbili tu. Kuna hela fulani ndefu alinigea siku mbili tu. Sasa mimi nikaona nimsaidie mbaba wa watu, nimemfanyia tu kama msaada. Ila sio kwamba eti nampenda Baba Ayubu mwenyewe, yani show zake sio za kibabe sana, ila kwa kuwa sasa mke wake kasafiri, akaniambia siku mbili tu ambazo mke wangu hayupo, ndio mimi nikaona nimsaidie.
Unajua
Sasa kwani kuna shida gani nikimsaidia Baba Ayubu?
hivyo, unajua mwanamke ni mpumbavu sana. Hivyo unajua kwamba huna akili kabisa wewe.
Mimi kweli
Unajua mwanamke ni mchafu sana wewe.
hamna, naoga kila itwapo leo, umeniona?
Yaani wewe unachukulia simple vitu na unavifanya vinakuwa simple, unarahisisha vitu.
Ah, yani
Wewe baba Ayubu, sijui ndugu zako nimetembea na wanne tu. Hao wanne sio ndugu zangu.
unajua nini mpenzi wangu, maisha
Nani wewe sikiliza, usiniite mpenzi wako, mimi sio mpenzi wako, sawa? Siwezi kuwa na mpenzi mpumbavu mchafu mimi.
okay. Basi nisikilize mme wangu. Maisha usicomplicate sana. Kila kitu kifanye simple.
Bwana, mimi sizo kitu kimoja.
Kwani kulala na Baba Ayubu siku mbili shilingi ngapi?
Nikitoka hapa nje, nikitoka kwenye ile gate hapa, zitakuja story nyingine.
Mimi toka nikupige busu afu ndo niondoke.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Toka nikupige busu afu niondoke.
Oya.
Hivi mdogo wangu, hebu niambie unaumwa nini wewe? Mbona sikuelewi? Siku ya tatu leo unalala tu. Harufu inayotoka hapa yani mpaka napata mafua. Humu ndani humu ndo usiseme. Nyumba nzima inanuka. Sijui vitu gani. Sijui usaha, sio usaha, yani sijui nini sio. Unaumwa nini wewe?
Wewe acha tu dadangu. Yaani dada, unajua ni dadangu mimi mdogo wako, naomba tu unisaidie.
Eti Naomba tu nikusaidie. Mimi huyu nikusaidie wewe. Wewe si ulikuwa unanikazia mimi wewe? Unaniona kama vile sijui kidudu mtu ambacho hadi ukiambia chochote huelewi. Nakwambia mdogo wangu fanya hivi huelewi. Sasa hivi unataka msaada wangu mimi. Mimi leo hii.
Sasa dada, si unisikilize. Kwani ukinisikiliza kidogo mimi nikakuelezea ninachoumwa kuna shida gani?
Haya, unaumwa nini?
Mimi ninachoumwa hapa mimi mwenyewe sikijui. Yaani sielewi hata naumwa nini hapa, sina hata la. Kuna vitu vinanitoka huku. Yaani sijui vikoje, afu vinanuka. Najitahidi kubadilisha badilisha chupi, najitahidi kubadilisha badilisha pedi, lakini yani sijui.
Kwa kuna vitu vinatoka huko.
Yaani kuna mavitu yanatoka huku. Kama maji si maji, sijui nini yananuka. Alafu nikikojoa pia mkojo unauma.
Maji si maji, mkojo si mkojo, vitu vyeupe au vyekundu?
Sio vyekundu. Vyeupe kabisa, vyeupe, afu weupe wake kama sio nyeupe nyeupe ya kung'aa, nyeupe nyeupe maziwa yale maziwa chai ya maziwa yani. Yaani kwa ufupi ni matakataka.
Kwa matakataka sasa hivi yanakutoka huko. Unaona raha yake? Unaona raha ya kudanga eh?
Sasa mimi naumwa.
Unaiona hiyo raha sasa hivi hamna vitopu, hamna vibode, wala hamna vipensi. Eh? Sasa hivi mwendo wa madela tu na harufu mbaya. Na vitu vinakutoka sijui usaa, sijui kitu gani. Sasa hayo ndo malipo mdogo wangu.
Sasa dada, badala unishauri namna ya kunisaidia ama uniambie ni shida gani, twende hata hospitali, ndo unaanza kunisema vibaya hivyo.
Hey. Mimi huyu nitoe pesa zangu nikupeleke wewe hospitali. Mimi huyu nitoe pesa zangu nikupeleke hospitali. Tena subiria na baba aje. Bado. Yaani nataka ukome, ukome na ukome tena. Kwa sababu hutaki kufundishika.
Unataka kunisaidia?
Wewe mara ngapi nimekukanya mdogo wangu? Acha umalaya, acha ukahaba, huelewi. Sasa hivi umeumwa sijui gono, sijui kitu, sijui kaswende, sijui nini, alafu unaniambia mimi nikusaidie.
Kwa ndo
Ulipokuwa unatanua kule uliniita nije nikusaidie?
sasa dada ndo unanitukana hivyo?
Lazima nikutukane ili ujifunze siku nyingine.
Kwa hiyo ndo unataka kuja kunisemea kwa baba?
Tena nataka ufe.
Sasa nini maana ya kuwa we dada?
Mimi ni dada lakini nataka wewe ufe ili unitolee balaa. Nimeshachoka na balaa lako. Wewe mtu gani usikii?
Bora mama angekuwepo. Bora mama angekuwepo. Nyinyi mnaninyanyasa sana. Mimi nikajua wewe dada, nimekwambia matatizo yangu nisaidie, ndo kwanza unaniombea kweli mimi mdogo wako nife kabisa yani.
Sasa na mama hayupo, utakoma. Ufe kwa wasalimia ahera kwa sababu tumepiga kelele sana humu ndani, unatuona kama vile mapunguani, hatueleweki baba ni nani, mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Wewe umetupelekesha humu ndani kama vile hatuna akili timamu. Leo hii tukupeleka hospitali sisi ili upone, uje tena utuletee mambo ya kijinga, si ndio? Sasa hiyo pesa mama haipo. Wewe ugulia hilo gonorea lako, sijui likaswende lako, sijui nini lako, utajua mwenyewe. Subira hao wanaume zako uliokuwa unawagawia kule wakuletee wewe dawa upone, alafu kawagawie tena. Lakini mimi siwezi kukupa msaada wangu wowote, unasubiri tu ufe nipumzike.
Dada usinifanyie hiyo roho ya ukatili hiyo. Hiyo roho hiyo.
Mimi kama ulikuwa hujui mimi ni katili, mimi ndo katili sasa.
Hiyo roho hiyo mimi nakwambia mbingu utaisikia tu Radio Maria. Wewe haya.
Bora niisikie.
Wewe endelea tu kunifanyia milo mbaya.
Sitaki hata mbio mbingu yenyewe.
Na wakati wewe ndo dadangu inabidi mimi unisaidie. Dada, naomba basi unisamee nilipokukosea, nisamee ili unisaidie mimi nipone. Kama unajua dawa basi niambie, maana saizi hapa mimi siwezi kudanga, siwezi. Kwanza hata nikipita barabarani watu wanaziba pua, wananiambia eti mimi nanuka.
Na utanuka sana. Yaani hapa ulipo mimi mwenyewe navumilia tu kwa sababu ni mdogo wangu. Na utanuka sana. Hivyo tu. Na bado mama, na bado subiria. Nyingine ipo kwa fundi. Ulivyokuwa unagawa uko unaona nini? Alafu tena nikuponeshe ili ukagawe tena. Utuletee balaa tena humu ndani. Na kwa
Mimi nikipona na kuapia kabisa, haki ya Mungu nitatulia na kuapia dadangu, mimi nitatulia, sitaendelea tena. Mimi nitasikia wakubwa, nitakusikiliza wewe, nitamsikiliza na baba. Mimi naapa kabisa dada, naomba unisamee mimi. Yaani hapa hata nikikaa nasikia huku panauma.
namna hiyo.